إبراهيم فكانت له ضياء ونورا. وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا. وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق به. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حق إنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Ndugu zangu Waislamu, Masjidi Islah, baada ya kimya kirefu tumeanza durul awwal, mzunguko wa kwanza wa wiki hii, na inshallah hatutokoma hata tubaki na watu wawili msikitini, lakini sunna hii tutaiendeleza kwa sababu binafsi inanihuisha kiimani. Hata fakti dirasia, kukosa sana hizi darsa, tunaona mambo gani yanapungua, hasatan kwangu mimi. Kwa hiyo tokea jana namuomba Mwenyezi Mungu nisiwe mtoro wa darsa hizi, ikiwezekana hata roho zetu zitolewe kwenye mimbar tukiwa tunamhubiri Allah na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kheri kubwa, hii ni kheri kubwa. Na leo nilitaka kuzungumza mada muhimu sana, al-usru ala nisa, uzito na tabu anazozipata wanawake fi asrina hadha. Wanawake wanaonjwa zama zetu za leo. Hakuna kiumbe anayeteseka katika mahusiano, katika family kama kiumbe mwanamke. Na wakati Waislamu ushakemea wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, iko siku atakuja kuulizwa mtoto wa kike alifanya dhambi gani mpaka akauawa. Leo wanawake wanarubuniwa, wanadanganywa, wanateswa, wanapigwa.
Leo mtanipa fursa, nia na madhumuni ya kuja leo katika muhadhara. Nilianza jana Masjidi Madinati Munawwara kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia mazazi yake au kabla ya kuja kwake. Alafu leo nitaka kuelezea nashatihi, kutangaa kwake. Alafu kesho msikiti mwingine tuchukue fursa hii tuelezee mauti yake, alafu miujiza yake, karama zake, baraka zake, alafu tujue sisi ni nani kwa Mtume Muhammad. Hayo ndio mawaidha ambayo nilitembea nayo, na hata leo nakuja mpaka nakaa kiti hiki, ilikuwa fikra yangu ni mawaidha hayo. Niliposali pale, basi baada ya tashahud na taslim, kulia na kushoto, baada ya salamu, katika mambo ninayoyaamua katika jamii nikamkumbuka kiumbe mwanamke, ikanihuzunisha. Sasa kwa ruhusa zenu insha Allah, darsa ya Mtume itaendelea, lakini leo nizungumzie maudhui ambayo sikuipanga wala sikuiandaa, lakini pengine ikatupa hisia angalau tukawaheshimu, tukawaadhimisha kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, waashiruhunna bil ma'ruf, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini kwa wema na wanawake. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ya lal asaf, zile nchi ambazo si nchi za Kiislamu mara nyingine wanaishi Kiislamu, na nchi za Kiislamu mara nyingine wasiishi Kiislamu. Leo ukipita Amerika, USA, UK, nchi hizo ukipita Saud, basi mwanamke amepewa heshima kubwa, mwanamke na mtoto. Serikali yao imefanya research ikaona hawa wanatwezwa sana katika ulimwengu, imesimama kidete kuwatetea wanawake, imesimama kidete kuwatetea watoto. Ukishachoka nje ya Tanzania, kama utaishi UK, na kesi hizi nyingi sana si tunazisikia, ukimharas, ukimbabaisha mke wako utafikia pahala pabaya sana. Akienda kutoa taarifa tu, kanipiga, hata kwa kukuzushia, tayari maisha yako yashaharibika. Wanaishi kwa kuwaogopa wanawake. Wanawake wamekuwa mabosi wao. Haikupaswa hivyo, lakini ilikuwa mwanaume khasatan amjali, amheshimu, amkirimu, amtukuze mwanamke, aishi kwa wema naye. Wanaume wameshindwa wajibu wao kuishi kwa wema na kiumbe mwanamke, mpaka mamlaka za kikafiri zimeweka ni agenda, utaishi naye kwa wema, utake usitake. Na kwa sababu ni mwanamke na wewe umetezwa nguvu, inafikia hatua sasa hata zile haki zako wewe utazikosa, huzipati. Sasa sisi tunayo hiyo huria, tuna uhuru, basi itakiwa sisi kama alivyosema Maulana Jalla Jalal, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao kwa wema. Basi ilikuwa tujitahidi kila mmoja aishi kwa wema na mke wake. Sote tulokaa hapa, Tumewazini mara nyingine pengine wanawake, hii ni kuto kuishi nao kwa wema. Tumewadanganya, ni kuto kuishi nao kwa wema. Tumewapiga, tumewalaza njaa, tumewafukuza, tumewatukania wazazi wao wa kiume na wa kike, alhasi tumewanyanyasa, tumetoa machozi ya wanawake. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mama wa dunia nzima. Mwanamke amezaa mwanaume na mwanamke akazaa na mwanamke. Baada ya kujizaa mwenyewe akazaa na wanaume wote. Watu wote wametokamana na tumbo la mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ni mama wa dunia. Ukisikia yuko mtu kaingizwa chumba cha upasuaji, anasubiri upasuaji, anasubiri kufanyiwa operesheni, hakika huyu sio mwanaume, bali huyu atakuwa ni mwanamke. Atachezea visu mwanamke. Lakini tumediriki kumwaga chozi la mwanamke. Leo mada yetu haitoelezea chozi la mwanamke, itaelezea taabu, mashaka, dhiki anazozipata mwanamke dhidi ya mwanaume jabbar asioitambua thamani ya mwanamke ni kitu gani. Japo hatuzungumzii leo machozi, lakini machozi mengi wanalia sana wanawake. Sheikh Haruna, machozi yako ya aina nyingi. Kuna machozi ya furaha. Mara nyingine mtu aweza akafurahi akatokwa na machozi. Furaha inalevya, akalia hasa. Kwa sababu gani? Sio kafurahi, ameenjoy enjoy life. Lakini pia kuna machozi ya pili, machozi ya huzuni. Mtu aweza akaungulika, akakerwa, akaudhiwa, akahuzunisha, akamwaga machozi. Fajaa damu min ad-dumu, machozi mengi yakamiminika. Lakini pia kuna machozi mengine min khashyatillah, yaweza akatoka kwa hamu na shauku na hofu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mtu akateremsha machozi. Na Mtume aliyataja machozi hayo, alisema sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu wa aina saba watapata jivuli la Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli hicho. Miongoni mwa watu hao ni mtu ambaye amekaa khalian, mpweke, alafu macho yake yakamimina machozi kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo Mtume aliyataja kuna machozi hayo, na kuna machozi mengine ukikata kitunguu ule mvuke wake ukajikuta unatoa machozi. Lakini wanawake wengi wanatoa machozi ya huzuni kuliko machozi ya furaha. Alafu pia research iliyofanyika, wanawake wanalia muda mrefu. Mwanamke anaanza kulia Januari mpaka Januari, analia mwanamke. Kwa nini analia mwanamke? Wako baadhi ya wanawake, najiandae vitu viwili hivi ni mali ya Allah, tone la damu na tone la chozi. Ukisikia inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, Mwenyezi Mungu amenunua kutoka kwa waumini mali zao na nafsi zao. Alichonunua katika nafsi Mwenyezi Mungu, kuna tone la damu, kuna tone la chozi. Tone moja la chozi likidondoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu Linazima mahandaki na mashimo mengi ya moto, linaleta rehema ya Mwenyezi Mungu. Hili chozi ni mali. Hal bakaita lillahi imma bakaita linafsik, shaikulia we kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wamtazu lyawma ayuha almujrimun alam ahada ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaitan. Wamtazu lyawma ayuha almujrimun. Aya hii Imamu Abu Hanifa alimwagia machozi usiku mzima. Hiyo siku Mwenyezi Mungu, enyi hebu jitengeni nyie waovu, mimi nitakuwa wapi sehemu hiyo? Katika waovu nitatoka? Basi alilia usiku mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aya nyingi zimemliza, lakini haya machozi Mwenyezi Mungu anayahitaji. Lakini mtu ambaye ameumia, amepigwa sabilillahi, hata akawa na damu kwenye kanzu zake, ushahidi ule hatutomuosha, tutamzika na damu zake. So hizi damu Mwenyezi Mungu anazinunua hizi. Sasa mtu yoyote ambaye atateremsha tone la damu au tone la machozi ya mke wake litamgharimu maisha yake. Na watu wameteremsha damu za wake zao kwa vipigo, hayo machozi usiseme. Mwanamke analia machozi ya huzuni, analia machozi ya sumu, analia machozi ya laana, analia machozi ya aina saba. Mwanamke machozi ya aina saba. Mwanamke maji yake ya uzazi ni asfaran wa khafifa, ni njano alafu ni mepesi, yapo karibu na moyo hapa. Akilihifadhi jambo mwanamke huwa halitoki. Sasa kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa sababu zamani alibakwa na wanaume, walimvizia wakamkamata, na ni msichana, wakambaka bila kujali afya yake. Na wanawake wanabakwa. Ukisikia kuna mtu amebakwa huko, mara nyingine ni mwanamke, na mara nyingine hawatizami hata umri wake. Sasa huyu mwanamke analia maisha yake maumivu ya kubakwa. Kila akizunguka pahala akiwaona wanaume anakumbuka na anawachukia, unakuta anatoa machozi mwanamke. Akipita pahala akisikia nyimbo za huzuni, nyimbo za misiba zinaimbwa, unakuta mwanamke anapata huzuni, anakumbuka yalomkuta, analia mwanamke, chozi la mwanamke linamwagika. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wamerubuniwa, mimi nakupenda na nitakuoa na tuhakikishe kama nitakuoa. Ukamdanganya, ukamtumia, ukamtia mimba, akafukuzwa shule, akafukuzwa na wazazi wake. Alafu alivyokufuata brother, wewe umemkataa mzima mzima, umemkana kwa maneno ya kashfa. Hiyo mimba si yangu, yako. Haya, kama ni yangu nibebeshe, nibebe mwenyewe, tusijuane. Unanijua mie? Wakati nakutana huko leo umesahau. Huyu mwanamke akaanza kumwaga machozi, akalea tumbo mwenyewe. Siku anakwenda kliniki anatoa machozi mwanamke, mpaka siku anaingia leba mwenyewe. Raha ya mimba, alotia mimba awe anashika shika tumbo kumliwaza mwenziwe, wahanan ala wahana. Na Mwenyezi Mungu kashayaona haya, mimba ina dhiki, mimba ina tabu, hana kumletea embe, anakulia kwa majirani, kafukuzwa nyumbani. Wewe ndo umemvunjia future zake, hakusoma tena, mpaka siku anakwenda kujifungua theater, anakwenda leba kujifungua, analia mwanamke mpaka siku anajifungua, anakuwa single mother, anatetea maisha ya mtoto wake peke yake. Umemvunjia form 4 yake, form 5 yake, form 6, hana future. Anaanza kuuza maandazi na vitumbua, matango barabarani.
La haula wala quwwata. Chozi la mwanamke linaloshuka kwa sababu ya huzuni huwa linashuka na laana. Ndio maana wanaume wengi huwa hawafanikiwi, wana madeni, wana maradhi, wana kesi, hawatoki kimaisha, na washaombewa dua, mimi nina hasadi. Hasadi unazo kwa sababu yale machozi ya binti yanakusindikiza. Wako wanaume hawatulii ndani ya ndoa, kaoa leo huyu, wamegumana, wanaachana, keshaingia vyuo 30, hapati utulivu kwa sababu huko nyuma kuna mwanamke kamtenda, na Mwenyezi Mungu ashakataza asitendwe, asema waashiruhunna bilma'ruf. Anabeba mtoto wake na matango barabarani, analia mwanamke. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake walikuwa ndani ya ndoa, ameishi maisha smoothly na mume wake, hubban jamma, mapenzi makubwa, jamban ala jamb, lakini mume wake akafa, familia ikamwingilia mwanamke huyu, ikamfukuza kwenye nyumba ya mume wake, ikamnyang'anya vipando vya mume wake na ana watoto, ikamnyang'anya mali, akaenda mahakamani kushtaki, lakini hakimu naye akahongwa na familia. Mama anapigwa danadana, anaanza kupata tabu, anahangaika na watoto, unakuta anatoa machozi huyo mwanamke. Lakini na wewe uliokuwa ndani ya ndoa, mke wako kila siku anafumania meseji chafu kutoka kwa wara zako, anatukanwa, na mara nyingine unamnyima pesa ya matumizi kwa sababu ya mchepuko. Ana mimba kubwa na njaa, mpaka aende msikitini kwenda kuomba chakula, na we mume upo, lakini unahonga, yeye kapauka, hata humsaidii. Anatoa machozi mwanamke. Na wanawake wengi maskini wamezishindwa ndoa. Mwanamke analia sana muda mrefu, furaha yake ni ndogo, lakini muda wote ni kulia tu. Mwanamke anamwaga machozi mwanamke. Lakini sambamba na hivyo, mwanamke ana tabia ya kulia ndani kwa ndani. Maana mwanamke analia mara mbili, analia ndani kwa ndani, na hakuna anayejua huzuni yake, labda awe na mtoto mchanga. Mtoto mchanga ndo anatambua huzuni ya mtoto ya mama yake, kwa sababu akilia mwanamke ndani kwa ndani. Kwa nini analia ndani? Anaogopa kutoa machozi nje, kwa sababu machozi yakitoka nje watoto wataona. Wakishaona machozi, huzuni zitahama kutoka kwa mama, zitakuja kwa watoto, na watoto hao hawatompenda tena baba yake. Anaficha mengi, isipokuwa ule uchungu wake. Kama ananyonyesha mtoto anakataa manyozi, haya yanaitwa chozi la sumu. Chozi la sumu la mwanamke linaharibu kifua chake, ule uchungu wake, yale manyozi au maziwa yakitiririka yanakuwa machungu, mtoto hapupiziwa tena. Ujue huyu mama ana mambo mengi. Ungepasua nyoyo za wanawake, kumejaa kero na takataka nyingi sana, maudhiko mengi. Lakini ikiwa too much mwanamke, ukimzidishia kero, analia nje na ndani. Ukimwona mwanamke brother, mke wako anadondosha machozi, huyu ashalia ndani kwa muda mrefu sana, kulika ndani kwa muda mrefu sana, na wewe unambeza, unalia nini kaa toto dogo? Hawezi kulia, huyu ni mtu mzima, hawezi kulia hovyo. Huyu analia machozi ya huzuni. Na ungejua thamani ya machozi ya furaha. Unajua mwanamke akitoa machozi ya furaha, chozi lake moja la furaha linakuja na material ya baraka, lazima utafanikiwa. Ukimtendea wema mwanamke hasahau, muda wote anakukumbuka mpaka analia kwa furaha, unavyompenda, unavyomjali, unavyomthamini. Basi huyu akiteremsha machozi ya furaha, dua yake hairudi. Usione kwamba familia haina maana, wana mchango mkubwa wa kufungua barabara ya maisha yetu, so wanaridhika na sisi. Mwenyezi Mungu anakupa kwa sababu ya wao.
Mwenyezi Mungu anasemaje? Litaskunu ilaiha, kuoa kunasababisha sakan. Research ya Kiislamu inasema kuamiliana mke na mume kunasababisha utulivu wa maisha, na watu wengi wamefanikiwa baada ya tendo la zawaji, kuishi naye kwa wema huyo binti wa watu, Mwenyezi Mungu anamfungulia riziki zake. Ishi naye kwa wema. Kwa hiyo mwanamke mara nyingine ukiona anatiririsha machozi nje, ashalia kwa muda mrefu. Lakini mara nyingine kuna watu wana vituko, wana hatari, anamliza mwanamke mpaka anakamua kabisa ile chupa ya machozi inaisha, unakuta mwanamke halii tena. Yaani ukimwona mwanamke halii tena, machozi yashaisha. Na hapo ndo unapata fursa ya kumbadilisha kutoka sifa ya kibinadamu akawa sifa ya mnyama kamili. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Mara nyingine baada ya wewe kumtenda jambo baya, yuko mwanamke zamani mara kwa mara anateswa na mume wake, analizwa na mume wake, anafukuzwa na mume wake, anasalitiwa na mume wake. Siku hiyo alimsubiri mume wake nyumbani, akamvizia amelala. Alivyoona amelala anakoroma, akaenda na kisu akamkata mume wake sehemu za siri, akamuua. Huyu ni mwanamke amelia ndani muda mrefu, akalia nje mpaka machozi akakauka, unambadilisha. Yuko mwanamke Uingereza, kuna kitabu kikubwa kimeandikwa, unawezaje, how to kill your husband smoothly, unawezaje kumuua mume wako kimya kimya. Akakinunua akawa anasoma pointi baada ya pointi, nitamuaje huyu mtu? Wallahi ni juzi na jana na leo, wanawake watatu, mmoja nimekabiliana naye, wengine ananipigia simu anasema wallahi wa billahi wa tallah, namuomba Mwenyezi Mungu hasa ajalie mume wangu afe nipumzike namna anavyonitesa. Akifa huyu mambo yangu ni super. Mara nyingine unamkuta mwanamke anaomba dua, ya Rabbi ya Kahar ya Rabbi. Wewe unasema naombewa dua mimi ili nifungukiwe, kumbe anakuombea laana hasa kwa sababu kakuchoka. Madhila gani wanawake wanaoyapata? Japo si wanaume wote wanaofanya hivi, lakini wasia wangu, twendeni taratibu na wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawa amewaita ni alama zake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Mwenyezi Mungu anatupenda, ametuumbia paradise, pepo. Alivyoiumba pepo akamuumba mwanaume. Mwanaume ndo kiumbe wa mwanzo kuumbwa, hata mwanamke hajaumbwa, kaumbwa mwanaume, rajulun. Alivyoumbwa Sayyidina Adam Abul Bashar, udkhila aljannata, akaingizwa Ijumaa peponi. Alivyoingizwa akaonekana mutawahisha, ana upweke, hana hata starehe, ana upweke. Akaletewa mtu wa kumuondolea loneliness. Mwenyezi Mungu ambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, nakuletea mrembo, utapata utulivu, utaenjoy, lakini ni juu yako kuishi naye kwa ihsani. Hapo mzee Adam akaona maana halisi ya pepo, akaona raha ya kutumia maziwa peponi, kama kuna vipando arukuba, akawa na raha, hata raha ya kipando, mimi nitaendesha pembeni akae mke wangu, nyuma wakae watoto wangu. Akaona maana halisi, maanawia, ladha. Ina maana pepo ni kama chakula. Allah, chakula kitamu, biriani imewekwa na nyama, harumma shar, kila kitu, lakini ilikosa chumvi. Chumvi ya peponi, nyumba kubwa. Mwenyezi Mungu akamweka mwanamke. Allah, hamjaona tu ni alama hii.
Basi na hii dunia mambo yote Mwenyezi Mungu ameiweka kwa sababu ya wanaume. Ametupa magari, ametupa usiku, ametupa mchana. Angalia usiku, Sheikh Harun, usiku si mtamu. Ili uwe mtamu, basi uwe na mtu ambaye ni kipande katika maisha yako, jamban ala jambi, mnashare pumzi zenu. Sio bwana harusi akishaoa asema ya lailu tul wa ya naumu zul wa ya fajri qif la tatla. Usiku wa leo uwe mrefu, usingizi usije, alfajiri isije kwa haraka. Kwa sababu ya nini? Amepata muunisa. Kwa hiyo hata usiku wenyewe una raha yake, lakini raha yake yenyewe awe bibie pembeni. Wote tunaumwa za ukashirudishe kule, angalau uhesabu naye, iko raha yake ndani yake. Hakuna hata mtu mmoja asoijua faida ya mwanamke, hayupo, hayupo abadan. Hata bafuni ukienda kuoga, ukaoga na mke wako, unaenjoy kiasi gani? Hasa awe ni mzuri, umempenda, mmeshibana, raha yake ni kubwa sana. Nyumba unajenga, lakini unajenga yote, unamwambia fundi, hii master bedroom room hii ndio ya kwangu mwenyewe na mke wangu, shatenga sehemu tutakuwa tunaoga kwa pamoja, kwa hiyo iweke kadha kadha kadha. Kwa hiyo mwanamke, dunia tumeumbwa kwa ajili yetu, lakini Mwenyezi Mungu akaona sisi tutapata moto, tutapasuka, ili tupate utulivu, akatuletea hawa wanawake na akatuwekea mlango wa kuwaoa ili dini zetu zisalimike, afya zetu zisalimike, hata kibaiolojia na kisaikolojia. Mambo mengi sisi tuna survive kwa sababu ya wanawake. Hata ulama wanasema hivi, ukiwachukua wanaume wawili, yule mwanaume ambaye amekwenda kustareheka na mke wake na yule ambaye ana miezi mingi hakufanya habari hizo, ukiwaweka kwenye vitu vya kuumiza kichwa kama hasuba, laptop, basi yule ambaye ametoka kwa mke wake akili yake ina upeo mkubwa sana, ina do well, inaona mbali, ina focus kuliko yule mtu ambaye hakusafisha akili yake. Na ndio maana kuna baadhi ya maungo ukiyatizama tu kwa mwanamke yatika vitaminat, kuna vitamin, kuna vitamins zinakuja, lakini pia kuna baadhi ya vitu ukivishufu inaongezeka akili yako pia we baba. Kwa hiyo sisi hatuna ujanja, kwa hiyo ni watu wa kuishi nao vizuri sana. Malasaf ni pahala unastareheka, lakini ukishamaliza starehe zako huna haja napo tena, unaanza kumtesa mwanamke. Tizameni madhila yanayowapata wanawake. Siku miongoni mwa siku alirudi kaka mmoja kutoka kazini. Aliporudi kazini akiwa amekaa na mkewe, kisharudi kazini, innahun tunadhifna albuyut tutbakhna at'am taghlisna malabisana. Wanawake ihsani yao wanatupikia, watusafishia majumba, watufulia nguo, na Mwenyezi Mungu hakuwapa amri, hii ni ihsani tu. Wanafanya yote haya ihsani tu ya mwanamke. Mwanamke ana ihsani. Sasa alivyorudi mume wake, cha mwanzo kabisa kamwandalia chakula mume wake kizuri, kampikia kwa ubunifu mkubwa. Alivyompikia kile chakula, ikaingia SMS kwenye simu ya mwanamke, ta ta. Ilivyoingia SMS, sasa lete hiyo simu usifungue. Wanawake watiifu, hii hapa, hii hapa. Na kitaalamu mwanaume ndo mwepesi kuchepuka kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanaume kwa siku per day Anawaza tendo la kukutana na mwanamke mara 5 mpaka mara 7 yaumia, anawaza hasa akila, akinywa, akishiba. Ndio maana Mtume asema kama hujaoa, ya mashara shabab man istata minkum albaata falyatazawwaj, una uwezo oa, huna uwezo funga. Hiyo ni wijaa kwako hiyo, yaani ukifunga tu si hauli. Kwa hiyo ile fiber, ile testosterone yako haifanyi kazi sawa sawa, lakini umeshiba, umejipigia masupu, basi kila saa fikra inakuja. Mara ya kwanza tena fikra hizi ajibu, hazichagui place. Si umeshakunywa, umeshiba, umepiga masupu. Na mtu ambaye hajaoa anakula hatari. Asubuhi, we mama, nipe supu na chapati 2. Unajua athari yake. Mtume pia ufunge we. Na Mtume ashawahi kusema shirarukum uzabukum, hatari ni yule ambaye bachelor. Bachelor is very stupid kweli kweli. Sasa hii haichagui pahala, fikra inakuja, vipi nitajamiana na mwanamke? La haula. Mara nyingine huko msibani hii fikra inakuja, ndo uzima, wala usijione mimi nina majini mahaba. Mara nyingine huko msikitini, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, inakuja afuna a'udhu billahi minash shaitani, astaghfirullah astaghfirullah, lakini inakuja inakuja fikra. Lakini mwanamke haimshughulishi kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5 kwa mwezi. Sasa huyu ni uchache, atafute macho juu kutafuta tafuta wanaume, hilo haliko. Na ndio maana mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna tofauti na kuhitaji tu mara kwa mara. Asubuhi atahitaji, mchana atahitaji, usiku atahitaji. Kwa hiyo mwanaume ni mwepesi, ni dhaifu sana. Kuna kitu kinaitwa testosterone, labda kwa lugha fupi au Kiswahili fiber. Testosterone ni kitu Mwenyezi Mungu amekiweka katika afya ya mwanadamu, ni kitu ambacho kinaamsha hisia. Kwa hiyo mwanaume ana testosterone 20 zaidi ya mwanamke. Vile viamshi vya hisia ana 20 zaidi ya mwanamke, kamwacha mbali sana. Kwa hiyo mwanamke kuchiti, kusaliti ndoa si kitu rahisi kabisa. Na ndio maana unaona zile hukumu zile asiyamu shahraini mutatabi'ain za Ramadhani mara nyingi zinamuelekea sana mwanaume, kwa sababu yeye ndo ataleta ushawishi tu, yeye ndo ataleta tabu tu. Anarudi nyumbani yule bwana, anafungua simu yake, anaona message kwa mkewe nipe simu, nipe. Kwa sababu wanaume wabaya siku zote wanawaza kufumania. Kama we si mwizi huwezi kuhofia kuibiwa. Nipe. Mwanamke asema mme wangu, hey, hii hapa si mfungua. Na wanaume wengi wanajua password za wake zao, lakini wanawake hawajui password za waume zao, kwa sababu wanaume si waaminifu. Kufungua ile simu, aona message inasema, sasa vipi baadaye au tutatoka baadaye au? Akaambia huyu nani? Mwanamke akaambia huyu nani huyu? Mume wangu sijui. Mpigie mubashara, weka loud speaker tumjue, mimi simjui. Inawezekana mtu kakosea SMS kutuma. Unamjua? Mwambie mume wangu simjui. Atadhir, nipe udhur basi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye wivu. So inna Allaha yagharu, Mungu ana wivu, lakini bighairi mutaaddida. Ili ndoa zipate kusalimika, wivu lazima uwe na distance. Na Mtume anasema la amanatu Isa, kuaminiwa ni heshima. Ukimwamini kiasi fulani mke wako unamheshimisha. Lakini kuna watu hawawaamini wanaume.
Hasa wale wanawake wanaokwenda kazini, akirudi tu yupo kwa kipembe cha mlango, njoo nini mme wangu, kabla hujaoga, na ukioga ndo talaka yako. Mme wangu joto, twende kwanza mkachunguze ulikotoka, mna maana nye, ukanichunguze, twende kabla hujaingia popote ni kuwahi. Huyo hawezi kukupenda, unachunguza nini? Tena mmoja akampa hukumu nzito mkewe, ambia mimi nasafiri na kwenda mkoani kikazi, mwezi mzima nakaa, au pengine miezi miwili mitatu, na kuomba si nywele kwapa wala nywele za huko usinyoe mpaka nitakaporudi. We mwanga, ukinyoa itakuwa ni vigumu kugundua, lakini usiponyoa nitajua. Nitajua nini? Maisha ya Kiislamu hayaendi hivi. Mwamini hijabu zake basi, yeye sio mnyama. Afu mara nyingine umemkuta mwari bado hujamwamini tu. Ni kweli, kwa sababu ya mapenzi ukitoka una kama huyu mke wangu mjanja mjanja, unajikaza kidogo. Nchi hizo za Ulaya ndo walikuwa hawaaminiani, so hakuna imani kabisa, ndo kikatengenezwa kipimo hicho. Akiingizwa mwanamke huko kinasoma mara ya mwisho lini alikutana na mme wake. Kwa hiyo watu wakirudi kazini baada ya salamu ni kuwekea maji ya kuoga, mbia lete kwanza kile kipimo tuangalie saa inasomaje. Maisha gani haya? Akamwambia mpigie simu, mwambie hakuna haja ya kumpigia, unamjua wewe. Mwanaume asiokuwa muelewa ni tatizo, kwa sababu anasema miongoni mwa sifa za kumteua manatakum nyewe wanawake, yule atakayekujieni nyumbani mnairidhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, aozeshwe. Miongoni mwa kuishufu tabia, manake uchumba morawida, uchumba bado si ndoa, ni kivuli cha ndoa, na chini ya kivuli yanaweza yakajificha mambo mengi. Mchumba wako hivi sasa ukimwona ni bakhili, bado hamjaingia ndoani, baadaye atakuwa bakhili zaidi. Hivi sasa mpo kwenye uchumba, ana wivu uliopitiliza, huyu mwepuke, kwa sababu wivu uliopitiliza una hasara nyingi sana, mbali ya kukuaibisha. Maana ukisalimiana na mtu tu utasikia kofi limepita, vipi wewe unasimama simama tu, mimi sipendi mambo yako, si utakuwa umeaibika. Mtaenda msibani kwenu, atakuja sijui mpwa wako, vurugu itaamka hapo. Wanasema mbali ya hasara ya kukuvunjia heshima na kukuaibisha, lakini pia atakuja kukupa hasara, atakuja kukuua siku moja. Hatujayasikia watu kupiga wake zao shaba, hatujayasikia. Na wanawake wengi, mume mwenye wivu uliopitiliza, ndoa zao hazina raha. Kila siku mtu akukaripiwa, hayuko huru. Basi akaanza kumpiga usiku ule mke wake bila hatia. Katika tabu anazozipata wanawake, chukua hii ya kwanza. Akampiga, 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 anapigwa kweli kweli. Umemnunua huyu? Mwanamke aonywe, umeshindwa kumuonya, mrejeshe kwao. Hajafukuzwa kwao, hujamnunua, nitakuonesha, nitakupiga. Na mwanamke apigwi hivyo, japo tumeruhusiwa bighairi mubarra'in, bila kumuumiza. Anapigwa kama kipande cha mswaki ya hamaki tu. Leo ningepigwa, leo ningetiwa kofi leo, lakini unampiga kama mwanaume. Alimpiga sana, na mwanamke anakiri, ningekosea ningekuambia mme wangu, lakini sikufanya hayo. Akampiga sana mpaka mwanamke hakuwa na nguvu tena, akampikia chakula kizuri, kachukua sheria mikononi, na haya ni makosa. Zamani nilikutana na rafiki yangu ustadh Hafidh al-Quran, anambia ustadhi, unauona mkono wangu una nguvu, nimetoka kumpiga waifu kofi kaumuka mpaka hivi. Nikamwambia yeye, wewe ijtanibul wajha, ndio umpige usoni namna hiyo, haya makosa haya.
Alivyompiga sana huyu mwanamke, akawa tena nguvu zimemuisha, akalala njaa. Usiku akamwamsha mume wake, mume wangu, pamoja na kupigwa, mume wangu tusilale hivi, mume wangu, mume wangu niache, sitaki. Kila akimwamsha anampiga zaidi. Kumbe kuna kilma muhimu alikuwa ataka kumwambia. Asubuhi baba kisirani huyu akatoka bila hata ya kuaga, alfajiri kaondoka zake. Tena mara nyingine ndo anaenda kwa hawara yake sasa. Basi alirudi saa 4 usiku. Ule usiku aliorudi, wallahi vile alivyomwacha mke wake, kama alilalia ubavu wa kulia, alimkuta kalala vile vile. Hey, vipi? Anakuta nje hakujafagiliwa, milango kaiacha wazi, iko vile vile. Kufungua, wallahi anakuta alimpiga mtoto wa watu mpaka akamuua mke wake. Na mke alikuwa yakini ya umauti imemkuta, mume wangu umenipiga sehemu mbaya. Lakini hata hizi tupu zetu Mwenyezi Mungu ameandika tupu ya mwanamke dhakari gani itakayoingia. Kama mimi nimeandikiwa niingiliwe na watu wawili, basi wewe utanioa, nitakuudhi uniache, au utakufa nipate ingine. Na kama haikuandikwa hilo halipiti, kwa sababu jicho la kuona mchumba, mchumba wala si mke wala si mume. Nishachumbiwa na watu wangapi, lakini umekuja wewe umenipiga sehemu mbaya na kuamsha angalau ni kuage, kwa sababu mimi naelekea ila rafiqil a'la, ila rabbika yawmaidhin almasaq. Nataka nikuambie tu wa ila liqa yauma yujma'u Allahu alawwalina wal akhirin. Ukutaka hata nikuage, inshallah tutakutana siku hiyo. Mwenyezi Mungu watu wa mwanzo na watu wa mwisho atatukusanya kwa pamoja kwa heri. Akamua mke wake. Hizi ni sehemu za tabu na madhila wanawake wanazozipata. Arusha, bwana mmoja alimuoa mtoto mdogo, akafaidi utoto wake wa dhaafa batni, akatoa watoto wengi. Hivi sasa hataki kufanya kazi, anakaa ndani. Mwanamke ambia, baba fulani, watoto wafukuzwa shule, nikaibe, hakuna kazi sasa hivi. Kajitahidi mme wangu, usitizame wadhifa wako, uza hata machungwa kwenye mkokoteni utukomboe, nadhalilika. Siku ya kuoa uliambiwa vitu vitatu visikushinde. A, mwanaume mfuko usikushinde. B, mdomo usikushinde. C, kitandani pasikushinde. Fanya chochote, ni ibada kubwa. Kuna baadhi ya madhambi hayafutwi illa bitalabil maaisha, ila kuilea familia yako, kuitafutia maisha. Haya hawa wako. Mtume sasa anasema, anaambia Saad bin Abi Waqqas, hatta taj'al fi imraatik alayhi sadaqa luqma, hata mke wako atakachokitia mdomoni wewe unaandikiwa thawabu, mlishe. Na Mtume anasema katika haki sita za mwanamke, mlishe pale unapokula wewe, mvishe unapovaa wewe. Wanawake wengi ukiona wamependeza, hawajapendezeshwa, wamejipendezesha wenyewe. Nimecheza mchezo nimepata simu, nimecheza mchezo nimepata hii sketi. Kwa nini? Sasa anaambia nenda mme wangu, hangaika tule, unalaza njaa. Ndio hivyo hivyo. Mwanamke akaanza kudhalilika, wanafukuzwa kwenye nyumba. Wanawake wenzio wakamwita, njoo, umaskini unautaka mwenyewe, utajiri unao babu wewe. Ambia nautaka utajiri huo na mimi ni survive, ni struggle, we born to suffer bwana. Ambia sikiliza, unatuona sisi usiku tunakwenda kujiuza. Angalia sasa madhila wanaopata wanawake usiku. Sisi tunaenda tunajiuza barabarani, tukishajiuza unarudi na 50,000, 100,000, 200,000. Ndio maana hatuna mpango na kuolewa na watu kama hawa. Twende ukomboe familia. Mwanamke ni dhaifu, asimamiwe na mwanaume. Mwanaume mwenyewe huyu atamsimamia vipi?
Arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukienda mbele mbele mwa aya, wa bima anfaqu, urujula unakuja pia vile tunavyovitoa kuwagharamikia wanawake. Na mwanamke hata awe ghania, hana sifa ya kukupa, japo awe na mali zote, uwe kibenteni, bado atataka bado umpe kitu kidogo kidogo. Ndo sunna ya maisha. Mwanamke huyu akaenda kwa mume wake akataradhilia, ambia sasa, mume wangu wewe umeshindwa kupata kazi, mimi nimepata kazi, tumeajiriwa, kuna kampuni ya security, tunaenda kulinda usiku. Anatoa ushuhuda katika counseling mama huyu yalomkuta. Akaja na nguo za security za uongo. Angalia mwanaume asiyojitambua. Akaambia mke wangu, usiwe goli kipa, maisha nkusaidiana, leo mimi kesho wewe, nenda kafanye kazi hiyo unisaidie. Anasema usiku wa mwanzo akaenda kufanyiwa machafu. Alhurra tamutu ju'an wala taakul bithadiyaiha. Sayyidina Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam aliona chakula kimewekwa mezani na rahma, ambia umetoa wapi? Kaogopa sema, ambia wallahi lana dhukta hadha at-ta'am hatta tadhkurunani min aina laki hadha, sionji mpaka uniambie umepata wapi. Aliuza nywele wake siku ya mwanzo kaja na 50,000. Mume akaambia si unaona mambo haya. Siku ya pili kaja na 100,000. Baadaye akapata ujauzito, hatujui ni wa mume wake au anakofanya uasherati, akajifungua kwa operesheni. Yote haya wanapitia wanawake, operesheni nusu imtoe roho. Daktari anamwambia sharti za operesheni, miezi 6 usifanye kazi nzito, miezi 6 usikutane hata na mume wako, kidonda kibichi ni hatari. Kipindi anafanya kazi hizi za haramu, alipata pesa, akanyanyua vyumba viwili, akaweka gypsum, akaweka tiles, ceramic, ardhi ya cement. Baada ya hapo akasomesha watoto international school. Na wanawake wengi ndo wanaosimamia watoto, ndo wanaodiscipline watoto, ndo wanaolea watoto. Sasa ikafikia hatua amepata operesheni, hawezi kwenda kwenye zile kazi. Akiba kidogo alowekeza, reserve imeisha. Anaambia mume wake, mimi bado ni mzazi, nenda mume wangu katafute chochote, angalau upate robo ya nyama nipate supu, mimi mgonjwa. Angalia mwanaume huyu eti khamsu salawati, ambia mimi nitapata wapi hiyo hela ya supu? Fanya mpango maidia, kahangaike kidogo na hali hii. Ambia wallahi, akamwachia mtoto huku machozi yanamtoka, asema anakwenda, mi mgonjwa wa operesheni, mume wangu hajui kazi yangu ni nini. Kamwachia mtoto. Usiku nikaenda barabarani kujiuza. Wote wanaowauzia bidhaa hizo walevi, majambazi, wahuni, wasiojua ustaarabu, wala hawaheshimiki. Mara nyingine tunafanyiwa machafu hayo huku tunapigwa. Hayo yote ni madhila ya wanawake. Wanaume wakiwa wanaume wa kisawasawa, wanawake watakuwa wanawake wa kisawasawa. Basi akafanyiwa vitendo vichafu, mwenye kumkamata sehemu ya operesheni, unaniumiza kaka, hapo nina tatizo, ndo anakamata hapo, anafumuliwa nyuzi mbichi, akaoza mwanamke, akaugua mwanamke, akapelekwa hospitalini, yuko sakarati, innal mauta la sakarati. Akawa anatoa machozi mwanamke, analia, anatoa ushuhuda, anasema haya yote alisababisha mume wangu, hataki kwenda kuhangaika, hataki kunistiri, tunaathirika, tunasemwa, tunafukuzwa, inaniuma tumbo la uzazi, watoto wangu kila siku hata uji wa kulalia hawana. Anashindwa mume mvivu, mzigo huyu, najuta.
Kumkabidhi moyo wangu na mwili wangu. Najuta kuzaa na mtu kama huyu, presha ya maisha yangu hana kheri. Leo nimefanya machafu, nimepata matatizo, mimi naondoka duniani. Mpaka leo mume wangu hajui kazi yake ni nini. Huu ndo wema alionitendea mume wangu. Akapoteza maisha yake mwanamke. Hamjui hawa wanawake ni amana kwenu hawa. Waashiruhunna bilma'ruf. Kila anayemshambulia na kitu cha ncha kali mke wake atawajibika. Siku miongoni mwa siku, sahabia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kushtaki kwa Mtume, ambaye ya Rasulullah, mume wangu kanikata mkono. Mtume alimwambia yule bwana, talikaha, mpe talaka, mwache sasa hivi, hakuna mapenzi. Alikwambia umpige namna hii mpaka umkate mkono, we mtu we, au we mnyama we. Mtume alikuwa mtetezi wa wanawake, na Qur'ani hasatan imemkirimu, imemstiri, imemheshimisha sana mwanamke. Mwanamke ni kila kitu, ahurumiwe, atunzwe, atetewe, asaidiwe. Leo Saudi Arabia, nilikuwa na rafiki yangu alikuwa akiishi Taif, kule ambako Mtume walimpiga mawe sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Sabilillahi 40 days Tanzania, ilikuwa ni foreign jamaat kutoka Saudi. Alipata baraka ya kukaa pamoja na wao, kazunguka na wao. Akasema, Sheikh, ni wale Waarabu wa majangwani, hatuna uwezo, tunachunga ngamia. Alhamdulillah tumeoa, lakini kila alooa hapa miongoni mwetu, kwanza lazima maisha yako yapotee, kwa sababu mwanamke ana thamani kubwa Saudi Arabia, thamani ya hali ya juu. Utapoteza ngamia, utauza kila kitu, angalau upate tu ile mahari ya kumuoa mwanamke. Wanawake kule wanaheshimiwa sana. Na rafiki yangu mmoja ni marhum, Allahumma ghafir lahu warhamhu waskinhu fil janna, alikwenda kuendesha gari Saud, akasema thamani iliyofikia mwanamke wa Kisaud, kwanza mubasharatan ile sariquhu nadhar, ukimtizama kwa wiziwizi, ukionekana kati ya Madina na Haram Makka, umemtizama mubasharatan mwanamke, unapigwa pingu. Kumtizama tu ni halali yako mpaka umtizame. Na akasema hasa watoto wa mabosi wetu wa kike, hata akikutemea mate nyamaza, ukiwaka tu utachukuliwa hatua kali. Na mtu ana neema ambaye anapata wanawake. Sasa leo nchi za Amerika ndo zinaheshimisha watoto pamoja na wanawake, na hizi si nchi za Kiislamu. Watu wengi mimi wamenitaka dua, wala si watuhumu, kamkanya mpaka Ujerumani yote mpaka US yote, ndo life yao inavyokwenda. Mtoto ukimtia bakora tu akienda kusema kuripoti, unachukuliwa hatua na unanyang'anywa, umpati tena. Wewe sio mlezi bora. Hapigwi mwanamke kule, hatesi mwanamke kule. Adhana bado Sheikh, adhana bado. Na muudhi, haki ya kumuudhi, lakini hachukui hatua. Unaweza ashai kukupiga hata siku moja, hata nifanyeje mume wangu hawezi kunipiga. Lakini mwingine anasema mume wako ndio yule alhaji, ndio yule ustadhi. Ustadhi huko huko msikitini mkali. Siku moja alinipiga mpaka nikahisi ananiua, alafu ananipeleka hospitalini mwenyewe. Simtoe alama, mliwaze. Kuna njia nzuri kuliko kupiga. Unamdhulumu watu, na serikali haiko nyuma, itakuja kukutia mkononi siku moja. Mwanamke ukimfanyia vitendo kama hivi ni kukuogopa, lakini anaishi kiuadui na wewe. Na hasa mkimwona mtu huyu mkono wake mrefu, msimpe mke, msimpe mke. Ruksa ya kuwapiga wanawake bila kuwadhuru ipo, lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitumia ruksa hii. Mtume ufikiri alikuwa haudhiwi? Mtume alikuwa na wake wengi, mwenye wake wengi anajua mziki wake. Alitingishwa na wale wakeze, wallahi mpaka Mwenyezi Mungu kaingilia kati, Akaona huyu sasa atayumba huyu. Mwenyezi Mungu anamuingilia kumsaidia Mtume, lakini ni mrahimu. Hafsa binta Umar radhiallahu ta'ala anha amemkuta Bwana Mtume akiwa na Maria al-Qibti, akamwambia Hafsa, unanionya mimi msimkaribie Maria kwa sababu umepata wivu, kwa sababu yeye ni milkul yamini, mimi nakubali, lakini chonde chonde ukiwaambia wenzio mtaniendesha mtanitibua, naomba iwe siri kati ya mimi na wewe, nitakufanyia kitu kikubwa. Ambia kitu gani utanifanyia? Ambia kitu nitakachokufanyia kuanzia leo, huyu simsogelei kama mke, ili nikuridhishe. Jamani, hii si siri. Mguu mosi mguu pili, kaenda kwa Saida Aisha, anaambia nina siri, lakini naomba usiseme. Na wakati yeye anasema leo mtu kaachwa kwa ajili yangu, akatoa ile siri yote mpaka yakaja maneno ya Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik, umefanya kosa lakini wallahu ghafurur rahim. Mtume aliwaeleza, ilivuma miezi mitatu kama Mtume kamwacha mke akawacha wake zake wote, alijitenga nao kwa sababu ya yale maudhi makubwa. Na Hafsa ashayaharibu, anamwambia babake Umar, kaniombee msamaha. Umar mwenyewe akimtizama Mtume anaogopa panaingilika hapa, lakini alikuwa mrahimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliudhiwa zaidi ya hivyo. Mimi na wewe leo hii mke wako akikuvunjia adabu mbele za watu umwachi, lakini mama Aisha mbele ya sahaba, chakula ni zamu yake. Safia kaleta kama matunda tu, jamani, mmepika wali nikileta na maembe hapo, kamtuma mtoto peleka huko, huyo mzee akale. Mama Aisha alipiga teke ile sahani, tupilia mbali. Masahaba wote sema la ilaha illa Allah. Angalia kisago cha mtu hicho. Lakini Mtume akaa na tabasamu, afu ambia yaishie hapa hapa, huu ni wivu wa mama yenu, ananipenda, ananipenda. Mimi na wewe unaweza siku ya shughuli ndio unifanyie vile, leo nakuacha. Cha mwanzo ni talaka. Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah, atujalie ndoa zetu ziwe na utulivu. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.